Usiyeshindwa, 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 wewe ni Mungu. Usiyeshindwa, usiyeshindwa.
Wageni wetu ambao umekuja siku ya leo, kanisa kwa ujumla, napenda tusalimiane wote. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mwema tena kabisa ambao ametupatia siku hii tukaweze kuonana tena kwa upendo wake. Nashukuru kabisa kwa maana amekuwa mlinzi, ametembea pamoja nami wiki hii yote, nimekuwa safari. Lakini nashukuru Mungu kwa maana Mungu amekuwa mwaminifu sana kwa safari zote ambazo nilikuwa nazo. Nasema Yesu ainuliwe, Bwana asifiwe. Kwa hivyo tena tumekutana hapa siku hii ya Jumapili na wakaribisha katika ibada hii tukaweze kubarikiwa sote kupitia neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Tunasoma katika kitabu chetu, kitabu yetu ya Biblia, mlango wa 7, kitabu cha Luka Mtakatifu mlango wa 7, na tunasoma mistari kadhaa hapo kuanzia 11. Tutaendelea hadi mstari wa 16 kwa uwezo wa Bwana. Biblia inasema, baadaye kidogo alikwenda mpaka mji mmoja uitwao Naini, na wanafunzi wake walifuatana naye pamoja na mkutano mkubwa. Na alipokaribia lango la mji, hapo palikuwa na maiti anachukuliwa nje, ni mwana wa pekee wa mamaye ambaye ni mjane, na watu wa mji wengi walikuwa pamoja naye. Tarudia mstari wa 12. Na alipokaribia lango la mji, hapo palikuwa na maiti anachukuliwa nje, ni mwana wa pekee wa mamaye ambaye ni mjane, na watu wa mjini wengi walikuwa pamoja naye. Bwana alipomuona alimuonea huruma, akamwambia, usilie. Akakaribia kaliguza jeneza, wale waliokuwa wakilichukua wakasimama. Akasema, kijana, nakuambia inuka. Yule maiti akainuka, akaketi, akaanza kusema, kampa mama yake. Hofu ikawashika wote, wakamtukuza Mungu wakisema, nabii mkuu ametokea kwetu, na Mungu amewaangalia watu wake. Na Bwana alibariki andiko lake. Pigia Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu makofi mazuri. Unipe dakika kidogo niongee pamoja na Wewe kuhusu ujumbe wa leo ya kwamba ni wakati ambapo Mungu anatakana akutembelee, tembeleo wa Mungu mwenyewe katika maisha yetu. Na ni kwa sababu gani nikachukua topic hii mahali ambapo tumesoma mara nyingi? Wapendwa, nimetembea na hata wewe unapoangalia dunia vile inavyoenda, imefika wakati ambapo watu wengi wameweza kuachilia maisha yao, na wengi wanasema tumechoka, kwa maana hatujui ni wapi tunaenda. Maisha imepeleka watu njia wasioipenda. Maisha imepeleka watu mahali ambapo hawataki waelekee, lakini watafanyaje? Haya ni maisha, na ndio sababu nikasema asubuhi ya leo tukaweze kujuliana ama tukaweze kuzungumziana ya kwamba kuna wakati wa shida, kuna wakati unashindwa, lakini katikati ya kushindwa ninakutia moyo ya kwamba kuna Mungu aonaye. Wakati ambapo umeshindwa, huo ndio wakati Mungu anakutembelea, huo ndio wakati Mungu anakuja, huo ndio wakati Mungu anatafuta. Raheli, unakaa wapi? Daudi, unakaa wapi? Yohana, unakaa wapi? Hata kama umefichwa, hapo ndio Mungu anakutembelea. Pigia Yesu makofi mazuri tunapoalika uwepo wa Yesu Kristo miongoni mwetu asubuhi ya leo. Nasema ya kwamba mahali ambapo tumesoma kuna mama ambaye pia hatajwi jina. Mama huyu Biblia inatangulia kumtaja kwa ajili ya shida aliyokuwa nayo. Ako na mtoto mmoja pekee kwa maisha yake. Na pia mbali na kuwa huyo mtoto mmoja, mume wake ameaga. Yeye kwa njia rahisi Biblia inamwita yeye ni mjane. Mbali na kuwa pia mjane kanisa, Biblia inatangulia kwa kusema, au Biblia inatangulia kwa kuonyesha picha ya maiti. Maiti ambayo tunaonyeshwa ni ya huyu mtoto wa pekee wa huyu mama, mtoto ambaye huyu mama alitegemea, yeye pia ameaga. Ingawaje hatuambiwi ni shida gani iliyofanya au ni magonjwa njia gani mtoto huyu aliaga, lakini tunaambiwa ni maiti inayopelekwa kuzikwa. Wakati ambapo mama analia, mtoto wa pekee ameondoka. Biblia inasema watu wa mji wakaja kwa wingi wakaomboleza na yeye, lakini baadaye wanamwambia mama, hata kama mtoto amekufa tumeomboleza vya kutosha, ni lazima azikwe, hatuwezi endelea kukaa na maiti kati yetu. Biblia inaniambia mstari, hebu nipatie New King James, patie New King James verse 11. Patie verse 12 kwanza. Patie verse 12. New King James. Biblia inasema, and when he came near the gate of the city, behold, a dead man was being carried out. Mark that word out. Maiti ilikuwa inaondolewa kati ya watu, inaondolewa kwenye mji, Ipotelee mbali. Lakini nashukuru Yesu, wakati umechoka, wakati unasema nimeshindwa na maisha, wakati ambapo unasema sina tegemeo tena, Yesu anakuja with a different statement. Verse 11, patia verse 11. Sikia sasa verse 11 nasema nini? Now it happened the day after that he went into a city. Mark that word, into. Wale wanaondoka na Yesu anafanya nini? Anaingia. Vitu viwili tofauti. Wakati umechoka, wakati unasema yametosha, hapo ndio Yesu anasema nami ninaingia, nami ninaingia. Usiseme yamekwisha, mimi ninayaleta. Yaliyokwisha nayabadilisha, ninayarudisha. Wakati mnaondolewa kwa mji, mimi ninawarudisha kwa mji. Wakati mnasema eti huyu ananuka, mimi ninamrudisha kati ya watu. Nimekuja kuambia siku ya leo, hata kama wewe unasema maisha yako yananuka, watu wanakutoroka, huu ndio wakati Yesu anakutembelea. Huu ndio wakati Yesu anasema hautateseka, ninakurudisha ndani mwao. Waliosema umeondoka, ninakurudisha ndani mwao, ninarudisha tena biashara vilivyokufa. Yesu anasema ninarudisha tena, ninarudisha tena, na sio tu kwa polepole, ninarudisha na mshindo, sio wa polepole, ni wa mara moja. Haleluya, haleluya. Ninajaribu kushangaa
Kanisa, kuna wakati niliuliza wale wachawi, nitumie wachawi wa Farao waliokuja na virungu, wakija kuonyesha pia nguvu zao, na wakaja mbele ya Farao na Musa. Mungu akaambia Musa, weka tu fimbo yako chini. Na wale nao wakasema, na sisi nataka ujue pia sisi tunajua kugangua. Wakaweka fimbo zao chini. Wakati fimbo ya Musa ilipowekwa chini, ilimeza fimbo za wachawi zote. Ninajaribu kufikiria kwa maisha yangu, wale wazee walikuwa wazee sana, hawawezi tembea bila fimbo zao. Leo hii wanaenda bila fimbo, zimechukuliwa. Ninajaribu kuangalia maisha yao na nikasema, Mungu wetu ni mkubwa. Watakujia kwa njia kadhaa, watarudi wakienda bila mpango, yaani hawana uwezo. Wataenda hawana uwezo wa kutembea tena, wamenyang'anywa nguvu zao. Haleluya, haleluya! Nguvu zao hawatarudi tena nazo kwao.
Leo hii hawa wenye mji wanashangilia wakisema, huyu mama alikuwa anatuonyesha kijana yake, wanampeleka nje ya mji. Na Biblia inasema vizuri, walikuwa wamemweka kwa sanduku, lakini sanduku hiyo haikuwa na kifuniko juu, kwa maana wakati Yesu alipofika aliweza kuguza sanduku na kijana akatoka na sanduku akasimama juu, akawaachia wale waliobeba sanduku lao. Najaribu kufikiria sanduku walilipeleka wapi?
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Nataka nitaje hapa leo, kama kuna mtu yeyote ambaye anakuendea
uchawi, uchawi wake atabeba mwenyewe, ataubeba mwenyewe, kwa maana Mungu anaenda kukuondoa. Mungu anaenda kukuondoa, sio kwa polepole, utachomoka da.
Haleluya.
Haleluya, haleluya. Tunatangazia wachawi wote ambao wanasumbua watu ya kwamba anataka ufe masikini. Leo tunarudisha, leo tunarudisha vyote vilivyokufa vinafufuka. Haleluya, vinafufuka.
Haleluya. Haleluya. Vijana nawaambia,
kama kuna mtu yeyote ambaye anafikiria amewaweka chini, tunatangaza leo ya kwamba sio polepole, unanyenyuka mara moja, unanyenyuka mara moja, atakuonea mbali.
Wenye mji walibaki na sanduku
yao, mama alirudi na mtoto wake. Wachawi watabaki na mitungi zao, wewe utatoka na biashara zako. Wachawi watabaki na mitungi zao, utatoka na watoto wako, utatoka na elimu yako, utatoka na shamba lako, utatoka na afya yako. Nasema utatoka na afya yako, hautakaa pale milele. Yesu anakutembelea.
And I like that. Wakati ambapo wameshindwa, mpaka wenye mji wanaenda wakiimba luwele luwele. Sijui kwa Kiswahili nashindwa kuimba hiyo wimbo. Yaani naweza sema aje? Hii wimbo inasema namna gani? Imekwisha, wanaimba vizuri sana. Imekwisha Nakuru, imekwisha.
Nataka tuambie hao wachawi, haijakwisha Nakuru, ndio inaanza Nakuru, ndio inaanza Nakuru, ndio inaanza Nakuru, sio imekwisha. Kuna mtembeleo wa Baba. Baba ndiye anayekuona wakati wanasema umekwisha, na yeye anakuja. Wakati wanaondoa, na yeye anaingiza.
Haleluya. Haleluya.
Ataingiza.
Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wasichana wengine hawaolewi kwa sababu kuna mtu aliyewaendea
akasema hautatoka kwa boma lenu. Ninasema siku hii ya leo kuna mtembeleo wa Bwana ambao umeshuka leo. Ninasema utaondoka. Mume wako amejitayarisha, anakungoja wewe.
Haleluya. Haleluya.
Tembeleo wa Bwana ukitembea, hata wachawi hawatakuona, wenye mji hawatakuona, majirani hawatakuona, wataona ukisimama, wataona ukisimama.
Sikia, hata sio kusimama pekee. Mtu mwingine anasimama alafu anaanza kupeleka mdomo, yani anatafuta
maneno. Biblia inasema kijana aliposimama alianza kuongea akitoa utukufu wa Bwana. Yaani Mungu anaenda kukutoa mahali umefichwa na kusimama wima.
Haleluya. Haleluya. Wangapi ambao wako
tayari kupokea mtazamo wa Bwana? Wangapi wako tayari kupokea mtazamo mpya wa Bwana?
Lazima ukaribishe Yesu leo. Kama kuna mtu ambaye anasema amekufunga,
tunamwambia hakuna, tunaenda mbele. Halo, halo, halo.
Mambo matatu hapo, mambo mawili leo ni mawili, tuseme sana na wewe alafu tuombe. Mambo mawili hapo ambayo inanifurahisha hapa. Wakati gani ambapo unahitaji Yesu akutembelee? Ni wakati gani ambapo unahitaji Yesu akutembelee? Number one, when all you have Is taken away. When all you have is taken away. Ni mwana wa pekee wa mama yake. Mama yake hana mali. Mama yake hana uwezo mwingine. Tegemeo lake ni huyu mtoto. Na sasa mtoto ameondoka, mume wake ameondoka, yeye amebaki ni yeye na Mungu. Ninataka tu kuimagine yeye sasa ni mama anayeimba, ni wewe Yesu nimebaki nawe, hata majirani wakinikataa. Ngaje wewe unaimbanga mpaka unaweka ndani ikosana na mtu nyumbani, sasa unakuja kudanganya sisi hapa, ni wewe Yesu nimebaki nawe. Kumbe mlikosana na mtu wapi? Na umejua ako hapa kanisani. Hata jirani akinikataa, na unajua tu ni jana mligombana na yeye. Bwana asifiwe. Huyu mama aliimba hii wimbo cha ukweli, kwa maana hana rafiki. Marafiki ambao wako nao ni hao wenye mji, kikundi cha watu wanaomsindikiza kwenda kumalizika. Na tunafurahia Yesu ni rafiki wa kweli. Yeye akikutembelea hautabaki jinsi ulivyo. Watu wa mji walimsindikiza kummaliza, lakini rafiki wa kweli alipoingia alirejesha vilivyopotea. Wewe labda hujawahi poteza kitu. Na wakati hapa niliwaambia, na hii ni historia ya kweli, mambo ambayo tumepitia. Mungu ametusaidia katika hali yetu ya ujana na mke wangu. Mungu ametusaidia, tumenunua kiti ya kwanza, sofa set ya chuma. You remember? Remember viti za chuma? Na tukaona tuko mbele, mpaka huyo mtu ametuchongea, ametuwekea kamaridadi, kachuma kanaenda kama S. Kanakaa hapo sasa ukiangalia unasema yes. Kiti moja mrefu na zingine mbili za chuma. Hata tulikuwa Chaplin, tulikuwa hata tulikuwa tumeweka cushion. Tunakalia tu hizo chuma bwana, ndugu yangu. Tunapata kabox tunawekelea hapo na maisha inaendelea. Ndugu yangu, nikakosa kulipa rent. Na usiniulize sababu gani nilikosa kulipa rent, kwa sababu rent hata wewe hujalipa labda. Miezi miwili mitatu. Na bahati mbaya landlord ambaye alikuwa landlord wetu, tulikuwa tunakaa naye kwa hiyo plot. Akaja akauliza Daudi, hautaishi kwa nyumba yangu bila kulipa rent. Nimetumia fedha kujenga, na ni ukweli alitumia fedha, hakutumia mawe. Akaniambia leo ndio utajua umaana wa kukaa Kisumu. Mimi kurudi jioni, mkawa ananiambia tulichotwa. Hatujaweka hata cushion. Zimeenda. Sasa you can imagine wazee bwana, wazee tunapitianga vituko. Ndio sababu naona wazee tunakufa wengi sana. Kwa sababu hatusemi, tunajinyamazia, hatuongei. Sasa mimi nimekuja, nimechoka, nimehustle huko nje, nimekuja nimechoka, nataka nipewe maji, nioge, nikae. Mke wangu alikuwa anajua kukaribisha. By the way, wanawake karibisheni vizuri hawa bwana. Nina imani wiki iliyopita mlifundishwa hii maneno. Sasa ninataka kukaa nipumzike. You can imagine usimame. Juu hatukuwa na kitu kingine kama si kukaa ni sakafu.
Na kama kuna kuimba kweli wakati huo ndio ilikuwa inatakana niimbe, ni wewe Yesu nimebaki nawe. Na cha kushangaza pesa aliyechukua hizo viti hakupeleka mbali, unaziona. Unajua afadhali apeleke kidogo kwa store ili usionage. Unaziona akikalia. Na tena alipochukua na akachukua mattress akaweka, is it mattress or whatever, akaweka cushion. Sasa mimi nakaa chini na yeye anakalia viti zangu, ameweka mpaka nini? Cushion. Nilikuwa sijui kuomba siku hiyo, nilijaribu kuomba bwana. Unajua kuna maombi mengine inakulazimisha tu. Hata kama hujui kusema Yesu nisaidie, unasema. Nikaambia mke wangu, sasa unajua wewe ndio unaendanga kanisa. Wewe ndio uko na aibu sasa. Na Thursday mkutano inakuja hapo, utaambia watu waje. Na tulipeleka nyumbani. Yaani unaenda kiti leo inakupeleka nyumbani. Ukae sakafuni. Haleluya. Bwana asifiwe. Ninajaribu kukuambia wakati wa mtembeleo wa Yesu Kristo ni wakati umechotwa, wakati hauna chochote, wakati majirani wanakutoroka, yani hauna kitu unaweza ofa. Hapo ndio Yesu anasema nyumba hiyo ninaingia, nyumba hiyo ninaingia. Ikiwa umechotwa hauna chochote, Mungu anasema ninakupa maradufu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mama Sefu, jalafu mimi sina kiti sahi. Sasa wewe kama uko mahali na unaona maisha ni kama ilikwisha, juzi tu mke wako alitoroka kwa sababu ya korona, siwezi endelea kukaa na mtu mwenye hana kazi, na akaenda. Na kama hajatoroka, kuna hiyo njia, kuna hiyo kamwanya kanajaribu kufanyishiwa mark time. Hii mwezi kama hujakuja kwetu, mimi ninaye ndugu yangu, usikuwe na wasiwasi. Kuna mtembeleo wa Yesu Kristo. Kuna mtembeleo wa Yesu Kristo. Using'ang'ane na yeye. Tafuta Yesu, mwambie uliyenipa kazi ni wewe. Angalia vile nataka kuachwa kwa sababu sina. Mungu lete kazi, Mungu ataleta mpaka mke wako atarudi asema, hey, kwani nilikuwa nataka kwenda wapi? Kwani nilikuwa nataka kuacha hivi vitu? Na hata akienda, mimi nakwambia, akienda, ngojea tu. Haitaenda wiki mbili. Utaanza kusikia simu ikikusumbua. Nataka kurudi. Nataka kurudi. Nataka kurudi. Sababu kuna wakati alitoka na Mungu akafanya muujiza. Kwa sisi hatuishi kwa sababu ya uwezo wetu. Tunaishi kwa sababu Mungu amefanya nini? Ametupenda. Labda huyu mwanaume ameangalia akaona hii nyumba sitaweza. Na ametoroka. Imagine amekuacha wewe mwanamke, uko na wana watoto wawili watatu, na huyu bwana amewacha, ameenda. Ati ameenda. Ukisikia penye ameenda, ukijilinganisha wewe na penye ameenda, unasema sasa kwani mtu hana macho? Haleluya.
Amen.
Tunahitaji mtembeleo wa Yesu. Mambo haya hatutaweza peke yetu. Ni Mungu akishuka mambo yanakuwa sawa sawa. Natangaza siku ya leo, kama kuna chochote kimepotea kinarudi maradufu. Kama kuna chochote shetani amechukua kinarudi maradufu katika jina la Yesu. Kama kuna watu walikuwa wametoroka huyu mwanamke, nina imani kuanzia siku hiyo walianza kumtembelea tena. Labda walikuwa nafikiri sasa hana kitu. Mtoto amepona na yu mzima, anaongea, hana shida.
Yesu akiponya anaponya kweli kweli. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Usitoroke Nakuru kwa sababu eti kazi yangu iliisha, biashara iliisha. Mungu ana sababu na wewe na anarejesha kwa wakati wake. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakati unaachwa, kuna yule atakayekuja kusaidia. Hautabaki peke yako. Mungu ako tayari kusimama pamoja na wewe. Namba 2 kwa haraka. Namba 2 kwa haraka. Nahitaji kutembelewa na Mungu wakati gani? Wakati ambapo when you are nisema number 1, when all you have is taken away. Number 2, when you are left alone. Wakati umebaki peke yako. Mali imeenda, sasa wewe umebaki peke yako. Hauna mtu wa kukimbilia, hauna yeyote. Biblia inasema, hey, hebu weka mstari yote, hebu weka mstari yote, weka mstari yote haraka. Ndio tusome vizuri. Ukisema tu ambaye ni mjane, yes. Na alipokaribia lango la mji, hapo palikuwa na maiti anachukuliwa nje, ni mwana wa pekee wa mamaye ambaye ni mjane. Yeye ni mjane, amebaki pekee. Wakati ambapo watu wametoroka kwa sababu ya shida, hata mama yako, mtu yeyote amekuacha, wakati wa shida imetokea, watu wote hukutoroka. Utafanya nini? Unahitaji mtembeleo wa Yesu Kristo. Mstari First Kings, tupatie First Kings chapter number 18 verse 36, tumalizie hapo. First Kings chapter, yes, 18:36. Biblia inasema, tutasoma kidogo kwa urefu. And it came to pass at the time of the offering of the evening sacrifice that Elijah the prophet came near and said, Lord God of Abraham, Isaac and Israel, let it be known this day that you are God in Israel, and I am your servant, and that I have done all these things at your word. 37. Hear me, O Lord, hear me, that these people may know that you are the Lord God, and that you have turned their hearts back to you again. 38. Then the fire of the Lord fell and consumed the burnt offering, the burnt sacrifice, and the wood and the stones and the dust, and it licked up the water that was in the trench. Elijah amebaki pekee. Manabii wa Baali 450 wamesimama, wanataka kuonyesha ukuu wao ya kwamba katika Israeli hakuna Mungu mwingine isipokuwa Baali. Elijah nabii wa Mungu amebaki pekee. Biblia inasema Elijah akaangalia juu mahali nguvu zinatoka, akaangalia juu mahali uwezo unatoka, akaambia Mungu, na ijulikane leo ni Mungu gani anahitaji kuabudiwa. Wao wameleta miungu zao, leo nataka ushuke ututembelee leo, watu hao wajue kuna Mungu pekee wa Israeli. Biblia inasema wakati Elijah aliangalia juu, moto ulitoka juu mbinguni ukashuka juu ya madhabahu. Badala ya kuanzia chini ukaanzia juu. Biblia inasema ukachoma
Kuwa imewekwa kwa mitaro yote italambwa. Ninajaribu kusema nini leo? Haijalishi ni watu wangapi ambao wamesimama kinyume chako, haijalishi ni watu wangapi ambao wamesimama kinyume cha maisha yako, haijalishi ni watu wangapi wanaosema tunapigana na wewe, kitu wewe utasema na kufanya leo ni kuangalia juu, mahali msaada unatoka, ni kuangalia juu mahali msaada unatoka. Biblia inasema Mungu akashuka akamaliza vyote vilivyokuwa vimewekwa bila kuangalia moto umetoka wapi. Ninakutangazia leo, yeyote ambaye amepanga kinyume cha maisha yako, kuna moto unashuka, kuna moto unashuka. Nasema kuna moto unashuka. Chochote ambacho kimepangwa ili watoto wasisome, kuna moto unashuka leo. Ikiwa kuna chochote kimepangwa ili usijenge nyumba, moto unashuka leo, unasambaratisha kila aina yote ya uchawi uliowekwa, kila aina yoyote ya vitu vilivyowekwa kinyume cha maisha yako. Yesu anatenda ishara leo. Yesu anatenda ishara leo. Yesu anatenda ishara leo. Yesu anatenda ishara. Lazima tumkaribishe ndani ya maisha yetu, hatutalegea kwa maana yuko pamoja nasi. Nataka usimame mahali ulipo, ukaweze kuomba na mtu ambaye ako tayari leo, ukaombe pamoja na yeye. Yesu akutembelee, Yesu akutembelee, Yesu atembelee watoto wako, Yesu atembelee maisha yako, Yesu atembelee kazi yako, Yesu atembelee kazi yako. Haijalishi ni maadui wangapi ambao wamesimama kinyume ya kazi yako, Yesu akutembelee leo. Inua mkono wako mbele za Bwana na uambie Yesu, leo ninasimama, ingawaje wengi wamenitoroka.